Habari gani mpenzi mtazamaji wa Bella TV, Mabela TV pamoja na Dunia Digital. Leo hii tulikuwa na tukio kubwa sana ambalo mtumishi wa Mungu alikuwa amelifanya. Sio mwingine sana, ni chukua nafasi hii niweze kumkaribisha aweze kutambulisha majina, lakini pia atuambie tukio ambalo leo hii tulikuwa tunalifanya. Mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Amen. Karibu tujifunze yako, lakini pia utueleze tukio hili kubwa la leo ambalo tulikuwa tunalifanya mahali hapa.
Kwa asanteni sana. Kwa majina naitwa sasa hivi Askofu Evelyn Masango, ni mwenyeji wa Kongo, ni misionari hapa Tanzania. Sasa hivi mwaka wangu wa 8 na ndani ya huduma mwaka huu wa 4. Namshukuru Mungu, siku ya leo tarehe 23 mwezi huu wa 6 nilikuwa napatiwa mafuta ya kiaskofu baada ya kufanya huduma ya ni Mungu alinitumia nayo hapa ujumbe ya kutoa watu ndani ya magereza matatu. Namshukuru Mungu kwa hilo. Asanteni sana.
Amina. Tukio la leo kwa sisi tumechukulia kwa ukubwa wa namna tofauti sana kwa wewe pamoja na familia. Tukio hili la leo kubwa mmelichukuliaje kutoka kwenye mchungaji umekuja rasmi kuwa askofu?
Asante sana. Ni kweli tukio ni kubwa sana. Mpaka vile nilikuwa nasema kanisani ya kwamba sijawahi hata kuota ndoto ya kwamba kuna siku nitakuwa askofu. Mimi nimesomea umishonari, lakini Mungu kwa kutaka kwake kanifikisha ngazi ya kiaskofu. Nafikiri Mungu mwenyewe ameniweka hapa, atanipa nguvu kwa kuweza kufanya hii jukumu kubwa amenipa. Asante sana.
Na pale tumesikia wamesema kutoka kabla yaani ulikuwa mchungaji mtarajiwa, baadaye ukawa mchungaji, lakini sasa hivi ni askofu. Tunafahamu watumishi wa Mungu mnakuwa mnakutana na magumu mengi sana. Ugumu labda ulikuwa wapi mpaka kufikia siku ya leo kubwa?
Asante sana. Ni kweli kila kitu kina ugumu yake, na katika hii mimi nimekutana nayo ile ugumu. Unajua kuchunga kondoo sio kitu rahisi. Unakutana na watu wana tabia tofauti, malezi tofauti, lakini kama mchungaji ilibidi kubeba ile yote. Nakutana na wengine hawaelewi, na ni hivyo tu. Nilikuwa na ile ilikuwa ugumu kwa kuchunga watu wanatoka mafamilia tofauti, afu kujaribu kuwafanya kitu kimoja ndani ya Kristo. Ni ile ilikuwa zaidi tukio mgumu ndio nilikutana nayo.
Sawa, tumeona pia watoto wako wamekuja kwa kusapoti, labda kuna mtoto yote ambaye amefuata nyayo za mama.
Ndio, watoto wangu wamekuja wako hapa, na katikati yao namshukuru Mungu kwa ni neema tu. Wengi wao watoto wangu ninao 8, na wote nafikiri wameingia kwa hii njia ya kumpenda Mungu na wanamtumikia Mungu. Namshukuru kwa hilo.
Amina. Kuvaa vazi hili si kila mtu anavaa, ni kuna ugumu ndani yake. Kuna yule mwanamke ambaye anatamani kumtumikia Mungu na siku moja afike mahali ambapo umefika wewe, lakini anapitia magumu. Mtu huyu tunamwambiaje?
Asante sana. Kwa hiyo naweza kumtia moyo, mwambie yote yanawezekana pamoja na Kristo. Hata mimi nimepitia mengi, lakini ametufikisha hapa. Kwa kuwa mimi mwenyewe nitakuwa kama kielelezo, naweza kumwambia vyovyote. Nimekutana na mauti, nakutana na shida, nimekutana na machozi, lakini ndani ya yote neema ya Mungu ilinisindikiza. Kwa ningekutana na mwanamke eko na ile shida, na mimi nitaweza kumpa kitu. Kwa kuwa Bula aliniwezesha mimi, atamwezesha na yeye pia. Ndio hivyo.
Na tumekutana na watu wengi wanasema jamani, kumtumikia Mungu ni ngumu sana, yaani hatua za kumtumikia Mungu ni ngumu. Katika hili labda utakuwa na bila kuzungumza.
Ndio, najua kama mhubiri alivyosema, kuna watu wanajiita, kuna watu Mungu anawaita. Nafikiri Mungu akikuita, yeye mwenyewe atasimama na wewe. Hata katika ile magumu atakuwa pamoja na wewe na neema yake itakusindikiza tu. Ni kweli ni ngumu, lakini neema yake ikiwepo na yeye mwenyewe akiwemo ndani ya ile kitu kunafanya, naona itakuwa tu nyepesi. Ndio hivyo.
Siku ya leo ambapo ulikuwa na pako mafuta, nimeona watu mbalimbali wamehudhuria, maaskofu na wengineo majirani, ni watu wengi. Ushirikiano wako pamoja na watu uko vipi? Maana si rahisi kujaza namna hii.
Asante sana. Nafikiri siri ya kuweza ni kukaa tu vizuri na watu, kama naweza kusema kwa kifupi, kujua kukaa vizuri na watu, naona eh? Kama majirani, ushirikiano tu ndio hiyo inafanya leo, na kila mara nikisikia mtu ana kitu naenda, mtu ana kitu naenda. Nafikiri waliposikia ya kwangu wale wote marafiki zangu wakaja pia, ndio hiyo.
Okay, baada ya hii lipi tutegemee kutoka kwa mtumishi?
Kutoka kwangu niseme tu Mungu ni mwema, alipotufikisha yeye anajua vile tutaenenda tena, atatuendelesha hatua kwa hatua, tutaenda tu, na naweza kuyasema kwa wote kwamba tumtegemee yeye, atatufikisha, safari itakuwa rahisi. Ndio.
Sasa mwisho tumalizie kwa neno kwetu, tuwaambie watu watufuatilie na vitu vingine.
Bonsoir à tous, je suis vraiment dans la joie. Je suis aujourd'hui évêque des églises Elikia International Mission Church. Alors, j'invite à tout le monde de se confier en Dieu parce que sans lui, je ne pouvais pas espérer arriver à ce niveau. Alors, à tous et à toutes, je vous invite à croire au Seigneur et de le recevoir comme votre sauveur. Alors, lui-même va assurer votre voyage. Bon, que Dieu vous bénisse tous.
Maana nashukuru sana kwa muda wako.
Aya, asante.